Tuangalie taarifa zinazohusu bima ya SHA ambapo baraza la magavana limeitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa rasilimali za kifedha zinaandamana na utekelezaji wa bima ya afya ya SHA. Kamati ya afya ya baraza hilo ilionya kuwa mafanikio ya mpango mpya wa huduma ya afya kwa wote yatahusishwa na jinsi serikali kuu itakavyolipia huduma zinazotolewa na kaunti. Na kama anavyoarifu Brenda Wanga, haya yanajiri huku magavana wakifichua kuwa tayari SHA imezinduliwa katika kaunti 15.
Wizara ya Afya inasisitiza kuwa utekelezaji wa bima mpya ya afya SHA unaendelea vyema hii leo, ikiwa ni siku ya pili ya bima hiyo kuanza kutumika nchini.
On the health facility registration, I want to report that indeed there is a significant progress, and for the first time, we've seen the highest number of county health facilities being registered for the purpose of being in panel with the now Social Health Authority.
Maafisa wakuu katika wizara hiyo wanasema Wakenya wengi wanazidi kujisajili ili kupokea huduma za afya.
Now yesterday we were also able to migrate about 9 million Kenyans who are in NHIF.
Hata hivyo, baraza la magavana linatoa tahadhari kuwa huenda bima hii ikakatizika iwapo serikali kuu haitawajibika na kutoa malipo kwa kaunti ambazo zinashughulika na utoaji wa huduma za afya.
It is very critical that government at all levels, and especially the Treasury, must provide resources that are required to implement that. Otherwise, rolling out SHA without the requisite funds to the implementing agencies will be tantamount to buying a very beautiful Ferrari with no fuel.
Aidha, wizara imekiri kwamba shughuli ya kuwahamisha Wakenya kutoka NHIF hadi SHA bado inaendelea, huku wale waliokuwa wamelipia huduma za NHIF kwa mwaka mzima wakiruhusiwa kuendelea kupokea huduma kupitia SHA.
Now yesterday we were also able to migrate about 9 million Kenyans who are in NHIF and to send them messages to tell them to confirm the migration by dialing *147#.
Kulingana na Wizara ya Afya, kufikia sasa watu milioni 12 wamejisajili kwenye bima ya SHA. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.